Huyu dogo katoka chumbani kufika sitting room anakutana na ugeni. Mzee amerudi. Ndio, nataka hapa mjue huyu anti anaitwa Ada na huyu ni binti yake anaitwa Olive. Afu ni girlfriend wangu. What? Washikaji wote walishangaa mzee alichosema. Huyu mmoja akatoka nje anasema, baba una utani na mimi? Mzee akasema sio utani, ni ukweli. Lakini vipi kuhusu mama baba? Mimi na mama yako tumeshaachana miaka mingi unajua. Huyu dogo anaitwa Eli na baba yake anaitwa Nolan. Akamwambia sikuamini, kakaondoka kameukunja. Huku ndani huyu mama naye anaongea na binti yake. Mama, uliniambia pack mabegi yako tunaenda sehemu. Ukaniambia ni surprise. Kwa hiyo hii ndio surprise, si ndio? Mama akamwambia samahani, lakini nilitaka muda wa kukaa huku kidogo. Mama, unawezaje kumfanyia baba hivyo? Wewe ni mwanamke uliolewa. Bi mkubwa akadai hapana, yeye hajaolewa. Na kingine, yeye na baba yake walipeana talaka majuzi tu, kama wiki imepita sasa. Unajua nini? Siwezi kuendelea kukaa hata dakika chache kwenye hii nyumba. Nauli yangu niondoke. Hapana, siwezi kukupa. Olive akaona sawa, akabeba mabegi yake akae huko nje, lakini si humo ndani. Akaenda kaa sana huko nje. Mama akamfuata akamwambia twenzetu ndani dogo. Akamwambia ndani kwa huyo mwanaume siwezi kuingia. Mama akaona sawa, ukijisikia kuja ndani utakuja tu. Mama alipotoka akaja na mzee naye kujaribu kuongea naye, maana anajua kabisa akachukua nafasi ya baba yake. Akajitambulisha anaitwa Nolan. Kwa hiyo nimekuuliza, ingia ndani, mama ana hofu sana juu yako. Haimaanishi kwa kuwa wewe ni boyfriend wake basi utaniambia mimi nini cha kufanya mzee. Akamjibu si kwamba anampangia nini cha kufanya, ila kwa afya ya ngozi yake hii nzuri si salama kukaa kwenye mwanga wa jua mkali kama huu, itaharibika. Hapa mzee kaamua kumsifia, kaamua kutumia hii njia, ila Olive akawa mbishi, hataki kuingia ndani. Mzee alipoona kashindwa, akarudi ndani kwa kipenzi chake, akamuuliza mambo yaliendaje huko, akasema kawaida sana, hajakubali kurudi. Kabla hajamaliza kuongea, mara Olive mwenyewe akaingia pale. Nitakaa humu kwa usiku mmoja, chumba kipo wapi? Ah, chumba kipo juu, twende nikusaidie mabegi. Mikono yangu bado ina nguvu, sihitaji msaada. Dogo anadharau huyu. Anyway, wakafika chumba husika, akamleta kwa Eli. Mzee akamwambia hichi chumba utatumia na huyu. What? Baba, siwezi share room na mpita njia. Sio mpita njia kwa sasa hivi, lakini ni mpita njia kwangu. Eli, tunaweza kuongea nje kidogo? Siendi popote, ila siwezi share room na mtu. Samahani kusikia hivyo, ila Olive utakaa humu sawa eh? Na ujisikie amani kabisa. Mzee huyo akaondoka, akawaacha washikaji peke yao. Unahisi unafanya nini na wewe? Hey, sipo kwenye mudi ya ugomvi. Basi uondoke, ondoka sasa hivi. Oh, samahani, haiwezekani hilo mjinga. Muone kwanza. Afu huo ni upande wangu mimi, utoke huko. Kingine sitoshare na wewe chochote humu ndani. Kama mto, kitanda, utajua wewe pakulala. Akalala upande, ila huyu asipate hata pa kujiegesha. Upande wa huku hawa wazee wanapendana, ila swali linakuja, kwa nini waliachana na wapenzi wao wa mwanzo? Mzee alikuwa kaoa na huyu mama alikuwa kaolewa, kwa mujibu wa maneno ya mabinti zao. Anyway, tutajua yote kwa muda maalum. Muhimu kuwa na mimi mpaka sekunde ya mwisho kabisa ya movie. Hivi bado huja subscribe? Basi ni mengi yanakupita kwa kutofanya hivyo. Hakikisha una subscribe chaneli hii kwa burudani zaidi. Hii ni Clever TV, naitwa Shebi Clever. Kumekucha asubuhi, ajabu Olive kajilalia kwenye makochi. Wazee wanashangaa, imekuwaje hii mambo? Mama akamuuliza, umeamkaje? Sina tofauti na mtu aliyelala nje. Ulilala hapa kwa nini? Akaanza kusimulia sasa ilikuwaje. Kumbe Eli alivyosema chumba chake hataki kushare alikuwa anamaanisha. Alipoona huyu boy akajiachia, akamsukumia mbali huko. Ndio maana akalala hapo usiku wote. Akiwa bado anaendelea kuelezea, mama akamwambia, lakini usingelala hapo kwenye kochi. Ha? Hiyo ndo sehemu inayomfaa. Hilo swali nimeulizwa mimi na mama yangu. Oh, sorry, nilijua wewe kiziwi hujasikia swali. Wewe ndo kiziwi. He, inatosha. Na wewe usihisi utaongea na mimi hivyo. Kumbuka wewe sio mama yangu. Usije katu ukaongea na mama yangu hivyo. Au nini kitatokea? Yaani kama sio hawa wazee hapo ngumi zingechapo washikaji. Pia mama akamuuliza, imekuwaje umepaki tena mabegi? Akadai usiku wa jana alimpigia baba yake na kumuelezea hali halisi na akasema atakuja kumchukua hivi karibuni. Akatoka nje na mabegi yake. Ajabu kafika nje, anampigia simu mzee wake anamwambia haiwezekani, mama yake kasema aendelee kubaki huko. Alichukia, ila atafanyeje tena? Akarudi ndani. Eli akamuuliza, umerudi? Niliona ushaondoka. Mzee akamwambia, Eli, njoo juu mara moja, nataka tuongee. Olive akamuuliza, mama, kwa nini ulimpigia baba? Bi mkubwa akamwambia abaki hapo, watakaa kwa wiki mbili pekee. Umesema wiki mbili? Sawa, nitakaa humu kwa wiki mbili pekee kisha nitaondoka. Huku kwa Eli na baba yake, mzee anasema, embo angalia Eli, mimi na mama yako Achana miaka mingi, kipindi upo mdogo na tulipeana talaka, ulikuwa unaona tunavyogombana. Akasema baba, watu wanapigana lakini sio kuachana. Akamjibu, wewe huelewi, kupigana kule kulifika mbali na sasa hivi mimi nampenda mtu mwingine. Unamaanisha mama yake na Olive? Akamjibu ndiyo. Kwa hiyo ndo sababu ya wewe kupigana na mama kipindi kile? Akamjibu hapana, huyu alikuja baada ya yeye kuachana na mama yake. Unajua nini baba, mimi siwezi kukaa upande wako na bado mama yangu yupo hai. Kakaondoka mle chumbani. Leo wazee wapo wanasubiri mabinti zao waje mezani kula. Mama akamuuliza una uhakika watakuja? Akamwambia sina uhakika kwa nilivyowakuta dakika chache nyuma. Ilikuwa hivi, Eli aliingia chumbani kwake akamkuta Olive kajiachia. Akamuuliza unafanya nini hapo? Oya, sipo kwenye mudi ya ugomvi unajua. Nani anajali uwe kwenye mudi au wapi? Swali ni unafanya nini kwenye chumba changu? Kuwa na akili ya kufikiria, mjinga mmoja wewe. Oh, basi njoo nipige unitoe hapa. Akamwambia najua mipango ya kijijini kwenu wewe na watu wenu kwamba uje huku nikupige unifie. Haitofanya kazi. Mwoga wewe. Kwanza baba yangu alinifunza kusaidia maskini, kwa hiyo nitakuwa mpole kwa wiki hizi mbili za msaada kwa maskini. Akapanga na mito yake pale kampa. Hakuna kusogeleana. Ndipo mzee akaingia na kuambia chakula kipo mezani kinawasubiri, ila walikuwa kwenye mabishano makali sana. Kwa hiyo mzee anadai hana uhakika kama watakuja kula. Kidogo hivi akaingia Olive akamuuliza umekuja kula? Mama, siwezi kaa wiki mbili sijala. Vipi kuhusu Eli, anakuja? Mimi sio mwangalizi wake na huwezi kuwa mwangalizi wangu, nimekuja kula. Afu ulipokaa mimi ndo huwa nakaa, hivyo simama. Mama akamwambia Olive, simama ukae hapa. Eli huyu alikuja kabla yako, kwa nini usikae upande huo? Mama akadai haijalishi, Olive simama ukae huku. Naomba kujua nikisimama na kwamba hakuna pa kukaa, lakini si akae huko. Hapa ni kwetu, nachagua pa kukaa, wewe ni kwenu. Afu jina lako halipo kwenye siti hapa, na kuuliza ni kwenu hapa? Hey, hebu mtulie wote. Olive simama na ukae hapo. Mama, sielewi, nilikuwa kwanza kuja. Haijalishi. Unajua nini, sina hata mudi ya kula. Akasimama akaondoka. Wazee nao wakaondoka. Hawa madogo wamezidi aisee. Leo mzee akawaweka chini akawaambia kwamba nataka mcheze game moja rahisi, mtasoma kwa pamoja, baada ya hapo mtaandika mlivyosoma kwa pamoja kwa kushirikiana. Hemu wacheki wanavyotoleana macho, ni kama yani mimi nisome pamoja na huyu. Mzee akaendelea, kama mkifanya hivyo mimi nitawasikiliza kwa chochote kile. Kwa chochote kile eti eh? Akajibu ndiyo, chochote endapo tu mtasoma pamoja. Kisha wakawaacha hapo, maana wanajua hawa si dakika nyingi, wanaanza chafua hali ya hewa. Tukutane episode ijayo. Pia nakukumbusha usisahau kusubscribe. Hii ni Clever TV na mimi ni Shebyclever.